Tunapozindua shindano la logo ya Made in Tanzania. Shindano hili ni sehemu muhimu ya mpango maalumu wa kuitangaza Tanzania, lakini pia linatoa jukwaa la kipekee kwa wabunifu wa picha na wasanii wa Tanzania katika kuunda utambulisho wa taifa letu, kuonyesha ubunifu, ubora, uwezo ulio ndani ya bidhaa zetu na huduma zetu, lakini pia ni utambulisho maalumu kwa nchi yetu katika kuuza bidhaa zetu kimataifa. Kama wengi wenu mnavyofahamu, Tanzania imefanya maendeleo makubwa katika kuongeza muonekano wake duniani na kuboresha uhusiano wake wa kibiashara. Kama tunavyomuona Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada zake za kuendelea kuitangaza Tanzania, hatimaye Tanzania imepanda chati ya kimataifa. Licha ya mafanikio yetu mengi, kumekosekana kipengee kimoja muhimu sana ambacho ni ishara ya taifa inayounganisha na kuwakilisha ubora wa kipekee wa bidhaa zetu na huduma za Tanzania katika soko la kimataifa. Hapa ndipo shindano hili la logo ya Made in Tanzania linapolenga kutoa suluhisho. Kwa hiyo shindano hili la kuandaa logo maalum ya Made in Tanzania lina umuhimu wa kipekee na limebeba picha ya Tanzania kimataifa na kitaifa. Kama mnavyofahamu, Tanzania imezungukwa na nchi mbalimbali za Afrika na wenzetu tayari wameshakuwa na logo hiyo. Na sitaki kuwataja, lakini mnafahamu, unaposikia saa nyingine Made in Kenya unaona kitu gani? Unaposikia Made in South Africa unaona kitu gani? Sasa kwa mujibu wa Tanzania na jinsi tulivyokuwa katika chati za kimataifa, ni wakati muhimu sana kwetu sisi kama Tanzania sasa kuwa na logo maalumu ambayo unaposema Made in Tanzania unaiona. Na katika njia ya kuprotect bidhaa za Tanzania, hili shindano ni muhimu sana. Lengo la shindano hili ni kuunda logo ambayo itatambulika na ya kipekee ambayo itakuwa na nembo yetu ya taifa letu. Logo hii itaiwakilisha kwa fahari na bidhaa pamoja na huduma zetu za Tanzania kimataifa, kitaifa, kikanda na kwengineko. Hii itakuwa ni alama ya utambulisho na ubora juu ya bidhaa na huduma zetu, maisha kwenda mbele. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, kama mnavyofahamu, tuna jukumu la kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinafahamika zaidi, si tu katika masoko ya kanda bali pia katika jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo utambulisho wa chapa maalum utaimarisha ushindani wetu, kuongeza mahitaji ya bidhaa na huduma za Tanzania na kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo hii logo ina mambo mengi na imebeba taswira kubwa kwa Tanzania. Taswira hizo nyingine ni muhimu zaidi, italinda uasili wa bidhaa na huduma za Tanzania. Kama tunavyoshuhudia, bidhaa nyingi za Tanzania zimekuwa zinabebwa, hatimaye zinaenda kwenda kufanywa bidhaa za nchi nyingine. Kwa hiyo lengo la logo hii mojawapo ni hiyo. Lakini pia logo hii ni kuonyesha utaifa wetu na hatua ya maendeleo tuliofikia kibiashara. Hivyo nawaalika wabunifu wa picha na wasanii kutoka mikoa yote ya Tanzania kushiriki katika shindano hili la kihistoria. Hii ni nafasi yenu ya kuacha alama ya kudumu kwenye mustakabali wa taifa letu Tanzania. Katika shindano hili pia tunawaalika vijana mbalimbali ambao wabunifu na si watu maalumu tu, lakini wote. Shindano hili ni open. Wanafunzi, wabunifu, wasanii wote, wakubwa na wadogo, tunawaalika wabuni logo ya Made in Tanzania, na hii ni nafasi muhimu kwao, kwa utaifa wao, kwamba wataacha alama muhimu kwa taifa letu. Kwa hiyo nawaalika wote. Huenda mtu anajiona siye, lakini hatimaye akaja akafanikiwa, logo yake ikaendelea kutumika maisha yote. Kwa hiyo nawaalika wakina mama kuambia watoto wao nyumbani, lakini na wakina mama ambao wabunifu, wakina baba, watoto, vijana, wazee, watu wa rika wote zote ambazo ni wabunifu, wanaweza kushiriki kwenye shindano hili kubuni. Washindi watatu wa juu watapewa zawadi kubwa, lakini logo itakayoshinda itatumika kutambulisha bidhaa na huduma za Tanzania katika masoko ya ndani na ya kimataifa. Zaidi ya hayo, logo hii itakuwa ishara ya fahari kwa Watanzania, ikiakisi nguvu ya viwanda vyetu, bidhaa zetu, huduma zetu na vipaji vya watu wetu. Tunapoanzisha mpango huu, lazima tukumbuke umuhimu wa chapa katika uchumi wa kisasa.